Sasa iko idea nimefikiria na naona itasaidia sana serikali kumaliza hii mambo ya corruption, kwa sababu corruption imekuwa shida kubwa sana hii Kenya. Unajua wanasemanga charity begins at home. So serikali ikitaka kumaliza corruption, kwanza tuanze tumalize corruption hapo kwa nyumba. So serikali ilete mpango maalum ya kufanya DNA kwa kila Mkenya ili watu wajue nani ndio nani kwa maisha yao, ndio vurugu zikwishe za maisha. DNA ikifanywa ikuwe compulsory, hapo sasa ndo tutajua mbivu na mbichi. Kila mtu ile iko corrupt aende kwa ile mtu anafaa kutegemea yeye, na ule mwenye anafaa kutegemewa awajibike. Corruption itaisha kwa nchi na kila mtu atashika laini, alafu sasa ndo tuende ranks after ranks, tuanze chini. Hii ni serikali ya kuanzia chini kwenda juu, so tunaanza kwa family setup hapo. Kata hiyo kitu waone tuko serious.